Serikali za kaunti zinaendelea kukumbana na changamoto kadhaa za kusuluhisha mizozo katika sekta ya afya huku wahudumu wakianzisha migomo. Kaunti ya Busia ndiyo ya hivi punde kukabiliwa na mgomo wa wahudumu wa afya. Wahudumu wa afya wanadai wagonjwa wanne wanatumia kitanda kimoja katika hospitali ya rufaa na vituo vingine vya afya na hata wengine kukosa chakula.
Right now in our wards, we have 4 patients per bed. We don't have food. The commodities are not there. The healthcare workers' rights and environment is compromised.
Wanasema serikali ya kaunti haitaki kusikiza kilio chao na hivyo jawabu kwao ni kufanya mgomo kama njia moja ya kutaka wasikike.
The county government has gone on strike for us. Now we are going on strike. We all go on strike. Let them strike. Let us strike. We shall meet there in the strike and maybe a solution will come out of there.
Maafisa husika wanawataka wahudumu hao waendelee kushiriki mazungumzo ya kumaliza utata ulioko.
The medical department is a very sensitive unit, and that those who are likely to suffer if the staff go on strike are really the innocent citizens of this county. And we are trying to avert that. That's why we are urging them that we continue to consult. What we have agreed we are going to do, we are going to do.
Na huko Kisumu vuguvugu la afya ya watu lina dukuduku jinsi huduma za afya zinavyoendeshwa. Linasema maskini hawapati huduma bora za matibabu kwa sababu ya kupanda kwa gharama ya maisha.
The poor have no access to proper medication, yet we have a lot of programs and funds that have been established to ensure that people get access and affordable quality healthcare for all.
Katika ripoti ya viongozi wa vuguvugu hilo, wanahisi hakuna uwazi na uwajibikaji katika kuendesha shughuli katika sekta ya afya.
We are going to push for the transparent system. We are going to push for the policies that we have in place to work.
Wanasema hakuna vifaa vya kutosha vya matibabu, sawa na ukosefu wa madaktari wa kutosha wa kutoa huduma bora kwa wananchi.
This report has found out that there are no enough human resource for health at those emergency wards, and there's also lack of enough commodities and little financing to support emergency treatment.
Jacqueline Gathoni, Undugu TV.